Leo tuko na sekta ya usimamizi wa fedha, kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza. Tunawapongeza kwa sababu yako mengi, atakuja kusema kamishna mkuu hapa namna ambavyo tumepiga hatua kubwa katika ukusanyaji wa kodi. Lakini naomba kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania. Tutapanga mipango mingi sana, tutaweka ndoto nyingi sana, tutaweka maono mengi sana. Na sasa hivi tunatengeneza dira ya taifa ya 25-50. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, ukweli ulio wazi, hayo yote hayawezi kufanikiwa kama hatulipi kodi. Na ni vizuri kila Mtanzania akajua akilipa kodi amejijenga yeye mwenyewe. Manake mtu asidhani kwamba nikilipa kodi anakwenda kula Msigwa, anakwenda kula nani. Hapana. Kodi ndio inayorudi kutuhudumia sisi wenyewe. Kwa nikaona leo pamoja na kwamba Zamaradi amekuwa akiendelea na taasisi yeye mwenyewe, na mimi nije niseme, najua kamishna mkuu atasema, lakini nawaomba sana Watanzania, kwanza iwe fahari mtu kulipa kodi. Ukifanya biashara yako halafu ulipi kodi, biashara yako ina shida. Huo ndio ukweli, ndio ustaarabu wa dunia. Kwa hiyo sikia fahari kwamba biashara yangu inakwenda vizuri, na kipimo cha kwanza cha kama biashara yako inakwenda vizuri ni pale unapolipa kodi inavyotakiwa. Sio ujanja, tena ni ushamba kweli kweli kukwepa kulipa kodi. Sasa niliona nije niseme haya maneno magumu, inawezekana kamishna mkuu hata yasema, lakini nije niseme mimi mwenyewe, ni fahari kulipa kodi na sio ujanja kukwepa kulipa kodi. Kila mmoja alipe kodi.